Sasa hivi tuna treni mbili, moja inaitwa treni ya Mheshimiwa Mwakyembe, nyingine labda tuite treni ya Masanja Rais. Hizi treni zimebadilisha sana usafiri, hasa hii treni ya Masanja ambayo inatoka hapa Dar es Salaam mjini kwenda Gongo la Mboto na sehemu nyingine. Treni hii kwa kweli kwa siku, kwa mwaka inachukua takriban watu milioni 5 kwa mwaka. Hakuna usafiri wowote milioni 5. Ukisema milioni 5 tunaweza kushangaa sababu Dar es Salaam population ya watu milioni 5, lakini inachukuaje milioni 5? Lakini zile trip ukiziangalia kwenda na kurudi takriban watu milioni 5 kwa mwaka. Kwa kweli hiyo pekee tu inabadilisha sana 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 usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Ukenda time za peak hours ukiwaona watu wanaokuwa na usafiri wa treni huo, kwa kweli inasaidia sana. Nia ya serikali ni kuendelea tena kuboresha. Sasa hivi treni tunazozitumia zile ni za kawaida, lakini tuna mpango wa kwenda kwenye treni za kisasa ambazo zenyewe kwa wakati mmoja zitaweza kuchukua abiria wengi, ambao tunaita DME, Diesel Multi Unit System, ambao ni treni ambazo wenyewe ni za kisasa ambao kwa wakati mmoja zinaweza kuchukua watu wengi. Pia abiria ndani ya treni ile watakuwa wamekaa vizuri, hali ya hewa ndani ni mzuri, na kwa kweli usafiri wenyewe utakuwa ni wa kuridhisha zaidi. Katika mpango huo nafikiri 2019 matreni hayo mapya yatakuja na usafiri utaanza kutumika.